Na katika mkusanyiko wa habari, kaunti ya Turkana, mtazamaji, imechaguliwa kuwa kaunti ya kwanza kunufaika na mgao wa fedha za maendeleo kutoka kwa Umoja wa Kimataifa. Huko Kisii, mawaziri wa kaunti wametia sahihi kandarasi za utendakazi, huku katika kaunti ya Pokot ya Magharibi viongozi wamepiga firimbi kuhusu ongezeko la visa vya ufisadi. Mark Namaswa na mseto wa taarifa hizo.
Licha ya kuwa na utajiri wa mafuta, nyota ya kaunti ya Turkana inazidi kung'aa. Sasa shirika la Umoja wa Mataifa limetangaza kwamba kaunti hiyo itakuwa ya kwanza kupata mgao wake kati ya dola bilioni 1.2 za maendeleo kwenye gatuzi 47. Hafla hiyo ilihudhuriwa na wakuu mbalimbali akiwemo waziri wa maji Eugene Wamalwa.
The national government, in partnership with the county government of Turkana, is doing everything to improve security, because where you will put your money, where you'd want to invest, you will need security.
The United Nations has chosen Turkana as a model for UN delivering as one that mobilizes resources under one program and, as you rightly put it, under one fund to support the county's vision of sustainable development.
Tukielekea Kisii, mawaziri wa kaunti hiyo wamefungua ukurasa wa kutia sahihi kandarasi za utendaji kazi, na sasa itawabidi wawajibikie majukumu yao kwa mujibu wa mkataba huo. Gavana wa Kisii James Ongwae ametangaza kwamba wote watawekewa vigezo vya utendaji kazi ambavyo lazima watimize.
Once the chief officers sign with their ministers on what the expectations are, we expect the chief officers to sign performance contracts with the directors at the lower level. And this process is going to be cascaded downwards up to the lowest level so that on an annual basis we are all agreeing on how we are moving forward as the county staff.
Kaunti hiyo kwa ushirikiano na tume ya kupambana na ufisadi pia ilizindua kanuni za maadili zitakazofuatwa na wafanyikazi wa umma. Na tukimalizia kaskazini mwa nchi, viongozi wa kaunti ya West Pokot wamepiga filimbi kuhusu ufisadi kukithiri nchini. Wameshikilia kwamba zimwi la ufisadi ambalo awali lilikita mizizi kwenye serikali kuu sasa limewasili kwenye kaunti kama wanavyotaja viongozi kutoka sehemu hiyo.
El Nino hakuna kifanya, lakini wataandika kwamba wamefanya barabara hii kwa shilingi milioni 20, kumbe ni 2,000.
Lazima tufikirie mambo yetu tunafanya, sababu sasa ukulima imekufa kwa Rift Valley, na chakula yote ya Rift Valley ingelisha Kenya mzima, na irrigation yetu tunataka kufanya Turkana, West Pokot, Samburu na Baringo sasa itakufa.
Sasa wanataka viwango vyote vya serikali kuwajibika ili kulinda hatma ya usoni ya taifa hili. Mark Namaswa, KTN Leo.